Wazazi wanatakiwa wawaamrishe watoto wao ibada, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bisalati li sab' wadribuhum alaiha li'ashr, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Wazazi, hii ni amri ya lazima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalati li sab', waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashr, wachapeni wakiwacha sala wakiwa na miaka 10. Nani katika sisi anayemwamrisha mtoto wake wa miaka 7 na kumchapa mtoto wake wa miaka 10 akiwacha sala? Nani katika sisi? Tunaona ni kumsumbua mtoto. Kumwamsha mtoto kuswali alfajiri tunaona kwamba ni kumwadhibu na kumsumbua, lakini kumwamsha saa 10 kwenda skuli sio kumsumbua mtoto. Tunawaamsha watoto wanapokwenda skuli. Wewe unakwenda katika swala alfajiri, unaona mabasi, watoto wame katika mabasi, watoto wa Kiislamu wanasinzia na kulala ndani ya mabasi. Hakuamshwa kwa ajili ya swala, swala bado. Ameamshwa kwa ajili ya skuli. Wote tuko hivyo ndugu zangu Waislamu wengi. Hii ni dharau. Hii ni kwamba tunadharau dini, tunadharau jambo la swala. Mzazi kwanza kabla ya mtoto. Kwa hiyo madrasa ya kwanza ya watoto ni nyumbani. Wewe mzazi una wajibu wa kumfundisha mtoto wako sala. Wewe mzazi una wajibu wa kumwamrisha mtoto wako kuswali nyumbani. Lakini mtoto hajaona mzazi akiswali, ndio maana mtoto naye haamshi kwa ajili ya sala. Mtoto anaamshwa kwa ajili ya skuli kwa sababu mzazi mwenyewe hajasoma. Mzazi mwenyewe hajasoma madrasa, mzazi mwenyewe haswali sala za jamaa. Wengi ni hivyo. Ndugu zangu Waislamu, watoto ni amana. Watoto ni amana, amana iliyo katika shingo zetu wazazi. Ikiwa hatutatekeleza amana hii, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Naam,